Kati tetesi mbalimbali za usajili zikiendelea kila kona hapa nyumbani nchini Tanzania pamoja na pale nchini Misri. Al Ahly National, timu ambayo ni mabingwa mara 10 wa klabu bingwa barani Afrika na ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo mpaka hivi sasa, bado wameendelea kuonesha utimamu na usirias wao katika kumhitaji Luis Miquissone mara baada ya kupandisha dau kufikia bilioni 4.6, bilioni 4 na milioni 600. Kama ulikuwa unahisi ni utani, basi jua kuwa klabu ya Al Ahly wapo serious katika ishu ya usajili wa winga wa timu hiyo Luis Miquissone Konde Boy, ambaye tayari klabu hiyo imewasilisha ofa ya pili ya bilioni 4 za Kitanzania kwa mchezaji huyo, huku mwenyewe Miquissone akikubali kujiunga na Al Ahly. Al Ahly kwa muda mrefu wamekuwa wakitajwa kuwania saini ya Luis Miquissone mwenye uraia wa Msumbiji, ambaye tangu ajiunge na Simba Januari 2020 amekuwa kwenye kiwango bora kinachozifanya klabu mbalimbali kumwania. Luis Miquissone ameonyesha kiwango bora katika mchezo yote miwili ambayo Simba ilicheza dhidi ya Al Ahly katika ligi ya mabingwa Afrika katika msimu uliopita, ambako alifanikiwa kuwafunga timu hiyo bao moja, kuwafungia timu hiyo ama kuweza kuwafunga Al Ahly bao 1-0 katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wakati mmoja wa wachezaji kutoka katika kampuni ya FMC inafanya kazi na Luis Miquissone ambaye jina lake hakutaka kutajwa amesema kuwa Al Ahly imetuma ofa ya bilioni 4 kwa Simba, ambayo wiki hii Watanzania ama wataanza pia kujadili ofa hiyo pande zote mbili, huku mchezaji mwenyewe akikubali kujiunga na Al Ahly mara baada ya kuambiwa uongozi wake kuwa yuko tayari kujiunga na klabu hiyo. Klabu ya Al Ahly mara baada ya kwanza iliweka bilioni 2 ambazo zimeonekana kuwa ndogo kwa Simba, lakini mara baada ya kutuma ofa ya pili ya bilioni 4 kwa uongozi wa Simba umeonekana kukubali kukaa nao mezani na Al Ahly kwa ajili ya mazungumzo, ambako wiki hii watakutana pia na kuweza kujadili ofa hiyo. Kuhusu mchezaji mwenyewe, yuko tayari kujiunga na Al Ahly, tayari ameuambia uongozi wake kuwa yuko tayari kujiunga na kocha wake pia Pitso Mosimane ambao walifanya naye kazi wote wakiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, kimesema chanzo hicho. Alipotafutwa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu juu ya ishu hiyo, amesema kuwa kila kitu kuhusu masuala ya usajili ya wachezaji wa Simba watakaoingia na watakaotoka ipo chini ya mtendaji mkuu wa timu ambaye atahusika katika kutoa taarifa kama hicho kimekaa kwa namna gani. Baada ya ofa hiyo, baadhi ya wadau pia wamejitokeza kuishauri Simba na kuieleza kwamba wamuuze mchezaji mwenyewe. Hii ni kutokana na dau kubwa lilotolewa na klabu ya Al Ahly. Lakini taarifa ambazo imezipokea Al Ahly yenyewe imetuma ofa hiyo kwa Simba kwa ajili ya msajili Luis Miquissone kwa kiasi cha shilingi bilioni 4.6 ambayo Shafii Dauda ameishauri Simba imuuze Luis Miquissone, wasiache hiyo pesa, kupitia kwenye kurasa wake. Lakini pia akizungumza katika mazungumzo mbalimbali ameandika maneno kadhaa ambayo kwa kiasi kikubwa na yenyewe pia yananipa nafasi ya kupitia na kujadili ni kitu gani ambacho wenyewe kama wachambuzi wanatamani kiweze kuwa katika mwendelezo mzima na kile ambacho anakiona kwa Luis Miquissone. Miquissone auzwe au asiuzwe, yote mawili yanawezekana, auzwe au asiuzwe. Kwanza ni kuangalia maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe. Kama Al Ahly watampa mshahara mkubwa kuliko ambao anapata Simba, basi Simba wanatakiwa kuangalia kama wana uwezo wa kumlipa huo mshahara ambao atapewa na Al Ahly. Kama hawana uwezo huo, basi ni vizuri kumuuza mchezaji huyo kwa pesa nyingi. Huyo ni mchezaji na kazi yake ni mpira. Kiungo mzuri ni yule pia ambaye ama kiongozi mzuri ni yule pia ambaye anathamini maisha ya mchezaji wake. Simba hawatakiwi kufanya binafsi. Wakati Okwe anauzwa kutoka Simba, alikuwa mchezaji muhimu, lakini aliuzwa, wakanunua wachezaji watatu. Haya ni maneno ambayo alizungumza Ismail Aden Ragen, mwenyekiti wa zamani wa Simba, na kuweka wazi kuhusiana na mchakato mzima. Lakini mtazamo, kuna taarifa kwamba Simba imeweka ofa ya vilabu tofauti ambavyo vilimtaka kuwasajili Luis Miquissone pamoja na Chama. Wachezaji wenyewe ni asset ya club. Kama inakuja ofa kama hizo ambazo zinatajwa dola milioni 1, Simba wasilaze damu, wanapaswa kuchukua mzigo kwa sababu wanaweza kupata wachezaji wengine wa daraja la juu na wakabaki kwa faida. Miquissone ni mchezaji muhimu ndani ya Simba, lakini kwa pesa hiyo unaweza kupata mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia ana kiwango cha juu tena kwa kutokana na kwenye vilabu vikubwa vinavyoshiriki michuano ya CAF. Kuhusu ofa ya Chama, wala sijiulizi mara mbili, nachukua mzigo mapema kabisa. Chama ni kipenzi cha mashabiki. Ramos alikuwa kipenzi cha mashabiki wa Real Madrid, lakini kaondoka. Biashara ya mpira, ukiweka mahaba mbele utabaki nyuma. Chama alipofika ni juu sana na Anayoyafanyia Simba ni makubwa, sioni kama anaweza kufanya makubwa zaidi ya hapo alipofika. Ofa nzuri zikija ukazitupa, itafika wakati soko lake litashuka, na kwa huyo muda wakati huo kwenye kiwango cha juu, na kuna vilabu vitamtaka, ndio muda sahihi wa kufanya biashara, waingie ama waingize mzigo, wakatafute Chama mwingine ambaye atakuja kufanya kazi kwa miaka 4 ijayo ama miaka 5. Ni kitu ambacho ni ushauri wa baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wakieleza wazi kuhusiana na nini ambacho wanakitazamia kuhusiana na ofa ya wachezaji hawa ambao wamekuwa wakitajwa kwa maana ya Miquissone, lakini pia akitajwa Chama kuelekea FAR Rabat ya Morocco kwa dau kubwa tu ambalo Simba kama anaweza akalichukua basi huenda ikawa ni jambo zuri kwa upande wao, lakini pia ikawa ni target nzuri kwa maana kuchukua fedha ndefu na wakapata wachezaji ambao wanaweza kuwa nao kwa muda mrefu zaidi. Lakini yote kwa yote nadhani ni kitu ambacho kinawezekana na tusubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitatokea ama hatam na jina na jambo la mwisho pia tunawachia Simba, kwa maana wao ndo wenye ambao wanamiliki mchezaji, kwa maana ndio wana own mikataba yao, ndio watakaoamua ni kitu gani wakifanya katika dakika hizi za mwisho zinazotazamiwa na kuwa katika mwendelezo mzuri wa yale ambayo kila mmoja wetu angetamani kuweza kuyasikia na kuona ni kitu gani ambacho wenyewe wanakitaja. Lakini jamaa wamedhamiria, imetumwa ofa bilioni 4.6 kwa Simba. Chukueni tu hiyo hela, hakuna namna. Bahati haiji mara mbili, na najua mnachowaza ni ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao, lakini naamini hiyo hela mnaweza kuwasajili wachezaji wengi zaidi wenye ubora. Acheni kiwe kipindi cha mpito, wangapi walipita Simba na kuondoka, lakini pia ni sehemu ya maisha. Mchezaji yeyote ana move kutoka sehemu moja kwenda nyingine, club kutoka club, na niwahakikishie hakitabiriki kitu, mradi tu mna dhamira dhati kufika mbali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ni maneno ambayo baadhi ya watu bado wangali wanakazia na kuweka bayana kuhusiana na mchakato huo na nini ambacho kifanyike kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wao. Hayo ni ambayo kwa kiasi kikubwa pia tumeweza kukutana nayo na tunakufahamisha moja kwa moja. Nawe pia unaweza ukawa na mtazamo wako ama maoni juu ya hichi ambacho unakifikiri na ukatuandikia, nami pia nikasoma na kuweza kupitia. Na ziko baadhi ya tetesi na sajili ambazo Simba wanatajwa nazo, na ni pamoja na usajili wa Peter Banda. Kama Young Africans wenyewe pia wameingia na wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wanataka kucheza kama Pele ili kuhakikisha wanampata mchezaji huyo, lakini Simba wanadaiwa kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Lakini mshambuliaji raia wa Mozambique Luis Miquissone amekubali kujiunga na mabingwa wa Afrika klabu ya Al Ahly. Miquissone amekataa kuichagua Kaizer Chiefs ambao nao pia walionyesha nia ya kuweza kumtaka. Sasa unaweza ukaniandikia maoni yako hapa, mtazamo wako na kile ambacho unafikiri kutoka kwenye taarifa hii. Ni kitu gani ambacho Simba wafanye? Je, wauze wasiuze? Yote mawili yanawezekana. Kipi wakifanya?